Mimi nikiwa kama kaka yake, maoni yangu kwa EBITOKE ni kwamba okay, anyway, siwezi kumzuia kufanya vitu vingine na nitamsupport kwenye kila kitu, lakini all in all and always huwa nasema kwamba kitu ambacho kilichomtambulisha na watu wakampokea kwenye hicho, na ushauri wangu mkubwa angeendelea na hicho, kwa sababu nimekuwa nikisoma comments tofauti tofauti, watu wengine wanasema okay, wanaweza, wengine wanasema rudi kwenye comedy, na lakini kwa msimamo wangu mimi kama kaka namshauri EBITOKE arudi kwenye comedy, tuafanye comedy. Yeah.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu ile ndio ground ambayo imemtambulisha yeye kidunia, kwa sababu EBITOKE na mashabiki wengi sana kutoka huko nje, hapa Tanzania na sehemu mbalimbali, na amekuwa akifanya vizuri. Na mimi pia kwa sababu nimekuwa nikifanya naye kazi, ukiachana tu kuwa kaka, mimi nimekuwa nikifanya naye kazi katika hiyo field, kwa hiyo namuelewa how capable she is. Kwa hiyo EBITOKE ni mzuri sana, afanye comedy. Though mziki simkatazi, lakini ushauri wangu ni kwamba aendelee na comedy, kwa sababu hata nimeangalia capacity yake kwenye mziki na kwenye comedy ni tofauti.
Kuna watu wengi wanaingia kwenye comedy saizi. Je, ni uoga tu kwamba watu hao watachukua mkate mdogo ambao upo kwa saizi kwenye comedy?
Hapana, issue sio hiyo. Mtu kama ana kipaji anafanya, kwa sababu hiyo ni open platform na zimekuja hizi Instagram, hizi social networks, hizi online TV, ambao mtu mwenye kitu chake anaonesha, watu wanampokea. Huwezi kuzuia kipaji cha mtu, huwezi kuzuia kazi ya mtu, huwezi kuzuia riziki ya mtu. Lakini mimi nimekuwa nikikipigia kelele na watu wengi nimeona wananiattack kwenye mitandao, na wengine pia wameniunga mkono kwa nilichokisema. Kama mtu ana kipaji sawa, chekesha, lakini kama sio career yako basi acha, kwa sababu kuna tatizo. Unapovamia career ya mtu, unapoifanya wewe ndivyo sivyo, mwisho wa siku unawaharibia hata wale waliokuwepo. Nimekuwa nikimzungumzia Baba Levo, nilimtolea mfano nikasema Baba Levo sio comedian, Baba Levo sio mchekeshaji, yule ni mwanamuziki. Sasa kama ni mwanamuziki asimame kwenye field yake ya muziki aende, lakini amekuja kwenye comedy. Comedy na principles. Comedy hutaki kumdefame mtu, hutaki kufanya defamation, kumdhalilisha mtu, kumdhalaulisha mtu, kutukana mbele ya jamii au kuongea maneno ambayo hayafai. Sisi tumekuwa tumefanya comedy. Je, mmeshawahi kutusikia sisi tumetukana au tumekuwa attack? Hapana. Tumefanya kazi na media tofauti tofauti. Ushawahi kutusikia media yetu ambayo tumefanya kazi imefungiwa? Hapana. Tushafanya shows, tushaenda mpaka Kenya, Uganda, tumerudi tunafanya comedy. Lakini kwa Baba Levo anachokifanya na hizo clip zinazozunguka mtandaoni, anaidhalilisha career yetu na kuiharibu career yetu, kuibadilisha ile ganda la nje ionekane kwamba sisi wote tunafanya kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo mtu kama anaweza kuchekesha chekesha, lakini angalie zile principles, wala sio uoga kusema tunanyang'anywa mkate. Hapana.
Sasa mmeshachukua hatua gani kama comedian?
Sisi kama comedian, cha kwanza, kwa sababu hivyo vitu vyote vimeanzia kwenye social network, that's why tunaviongelea huko. Lakini pia nataka nimtafute Baba Levo nikae naye chini nimwambie kama unataka kufanya comedy basi tukae chini nikupe principles. Mimi na experience kubwa sana kwenye hii game ya comedy. Namwambia tukae chini nikupe principles, fanya hichi hichi hichi, usifanye hichi na hichi. Mwisho wa siku watu watakupenda sana na hautokuja kuleta matatizo kwa mtu yoyote ambaye unafanya naye kazi, kwa sababu mwisho wa siku tutaonekana wachekeshaji tunazingua. Unaweza ukapewa show mbele ya waheshimiwa alafu ukaongea vitu vya ajabu, tukaonekana career. Wachekeshaji usiwape nafasi hao, hawana akili hao, kwa sababu career yetu kwanza tu yenye inaonekana ni watu ambao hawana akili. Unaongea vitu unajichetua watu wacheke, lakini ukija ukiongeza na haya utakuja kuonekana ni bure kabisa.
Umekuwa kimya sana. Kuna nini tena ukiachana na vitu vingine vinavyoendelea?
Ni kwa sababu nimekuwa kimya kwa nje, lakini si kwa ndani katika shughuli zangu. Katika shughuli zangu, unajua ili uweze kuwa msanii mzuri, uwe na mwendelezo mzuri, lazima uwe una misimu. Kulikuwa kuna msimu ule tulikuwa tunafanya EBITOKE na mjomba wake, kulikuwa kuna msimu mwingine tulikuwa tunafanya Chairojo. Sasa hivi comedy imehamia kwenye stand up comedy. Unaona? Kwa hiyo nimekuwa nikiandaa content zangu, maudhui yangu ya stand up comedy, na soon nitakuwa show yangu itakuwa inaruka kwenye TV fulani, nitaisema, itakuwa exclusive. Kila wiki show itakuwa inakwenda hewani, show ya stand up comedy. Tayari nimekuwa nikifua comedians wenzangu, nikiwaelekeza jinsi ya kufanya hii kazi, kama hivi ambavyo nilikuwa nasema kwamba lazima tukae tuelekezane jinsi ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo soon tunakuja na msimu mpya wa stand up comedy na tuta blow out hapa Afrika nzima, si Tanzania tu peke yake.
Ulikuwa na manage msanii, imefikia wapi?
Msanii wangu bado naendelea kumanage kama kawaida, na tena sio peke yangu, na management kubwa, lakini mbeleni tunaonekana mimi na Precious Stella au Beyonce Abuza huyo. Yes, tumeendelea na project yetu ya kumanage kama kawaida. Kwa mambo mengine hakuna, lakini tunafanya management ya msanii wetu Patel na HP, ambaye soon tunaachia nyimbo yake mpya ndani ya hii wiki inayokuja. Tunaachia nyimbo yake mpya. Na pia ni msanii ambaye anafanya vizuri, anatupa moyo hata sisi, na ndio maana unajua unapoinvest kwenye biashara ukiona haiendi unaacha, lakini huyu tumeendelea kwenda naye kwa sababu tunaanza kuona matunda. Juzi amefanya event kubwa sana huko huko Marekani alipo. Watu wamekuwa wakimuona, unajua hata jinsi mnavyotupa interview washabiki wenu waliopo nje wanamuona. Sasa mashabiki ambao wapo katika mji mmoja na yeye pale New York City wamemuona wakasema uje utuimbie. Kwa hiyo ameimba pale, amepata pesa zake, na yeye mwenyewe pia kuna jambo kubwa anataka kulifanya. Hajatuambia ni kitu gani, ila anataka kufanya ndani ya hizi siku chache. Kwa hiyo management inaendelea kama kawaida, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa support ya washabiki, anaenda vizuri na soon tunaachia project mpya.
Msalimie Precious Stella.
Zimefika. Zimefika. Asante sana.